Ni ziara ya mbunge wa Kisauni Mheshimiwa Ali Menza Mbogo katika eneo la Marimani. Timu ya Manchester katika sehemu ya Mitedi imepata sababu ya kutabasamu baada ya mbunge wao kuwatembelea. Mbunge huyo amewaletea vifaa mbalimbali ili kuwasaidia wachezaji wa timu hiyo kuimarika katika kandanda.
Mwenye Jumatano nafunga safari napanda ndege nalola kunang'ana gama kambogo alimbogoyo gama ka achimaka.
Kuja hapa kwa ahadi, hawakuniomba, lakini ni ahadi ambayo nimeamua nazifanyia timu za Kisauni, timu ambazo ziko katika FKF. Tulianza kule Bamburi Ward, Mtopanga Ward, nikapatia Pama Sharp motorbike ya kufanyia shughuli zao ili waweze kupata pesa ya kwenda game zao. Na timu ya pili ambayo nimeichagua ni Manchester Mitedi, na leo
Ni moja ya zawadi zilizotunukiwa timu hii. Pikipiki aina ya Haojue 125 itatumika kama bodaboda ili kuleta fedha za kugharamikia mahitaji madogo madogo ya wachezaji.
Kwa sababu tunajua timu zetu ziko na changamoto. Ikiwa ni kutoka hapa kwenda kucheza mpira town, hata fare ni balaa. Saa nyingine tunatoa walkover kwa sababu tumeshindwa na tikiti. Tunakosa pesa ya referee. Tunakosa pesa ile ya kulipa ya mwaka. Kwa sababu gani? Hatuna uwezo. Na tukisema tunategemea waheshimiwa peke yake, saa nyingine pia waheshimiwa wanalemewa. Ndio nikasema timu zile zilizoko FKF ndani ya Kisauni hii, tumekuja na hii project, tutanunulia kila timu bodaboda. Hiyo pesa itakotoka hapa iende kwa account ya timu. Mkiwa na game mnatoa pesa pale.
Amina.
Ndio. Iko sawa? Ikiwa kuna pesa sijui ya referee mnatoa pale.
Okay, kama tulivyoweza kuona Mheshimiwa Ali Mbogo alivyoweza kutunuku hii timu ya Manchester na mipira pamoja na bodaboda ama pikipiki. Hapa napatana na captain wa timu ya Manchester hapa, na labda utupe tu maoni yako kuhusiana na hichi kitendo ambacho Mheshimiwa Ali Mbogo amefanya, unakipokeaje?
Okay, mimi kama captain wa Manchester Abdalla Jindwa au maarufu Rais wa Mitedi, ninashukuru sana ama ninajihisi na furaha kwa hili tendo la Mheshimiwa Ali Mbogo kututembelea leo kwetu uwanjani, sababu tulikuwa na upungufu wa mipira na hata jezi za kuchezea, lakini sasa vile alivyotuzawadi, kuna vitu kidogo ametuzawadi na tumejihisi vizuri ama tumesikia raha sana, sababu ametuletea mipira minne ambapo kwa uwanja wetu tulikuwa tuna lack of hizo ball, tumepata mipira minne. Cha zaidi ametuletea mpaka pikipiki ambayo tutapigia kazi. Ile pesa ambayo tutapata pale tutaweka kwa mfuko wa timu, alafu utatusaidia tukienda game hiyo tutapata fare hapo, pesa ya referee hapo. Hata kwa bahati mbaya mchezaji akiumia tutakuwa tuna pesa ya kuanzia.
Kahiri. Nafikiri Mulungu yudzijibu ira message mpaka huyo na mipira. Pia yuhubariki zaidi na irahu bodaboda nini bodaboda yenye ni animi achezaji adzipewa ili akalinda asedia.
Na hii boda boda.
Amina.
Mitedi oye. Wachezaji oye.
Okay, ushauri wangu mimi kwa hizi klabu zingine, hakuna kitu chengine. Siri ya mafanikio ni kujituma na kujiamini, na kila ukifanya jambo usiangalie leo ama kesho, fanya kitu, angalie Mwenyezi Mungu mbele ataku.
Mbali na hayo, Mheshimiwa Ali Mbogo ameweza kuahidi wakazi kwamba ndani ya wiki moja ama mbili ataweza kuunganisha sehemu hii na nguvu za umeme.
Thank you. Mwenyezi Mungu akitujalia, wiki hino au wiki ijayo nitaleta watu wa stima, tupime kuanzia barabarani, tuweke stima ya bure mpaka hapa mwisho, ili watoto wetu waweze kusoma mahali pazuri, wawe na umeme wa kusomea. Hiyo tumehakikisha nimepata pesa na tutakuja hapa karibuni. Ikiwa ni wiki hii au wiki ijayo, tutawajulisha viongozi, tutembee na nyinyi, tupime huko mpaka hapa, tujue ni nguzo ngapi, ni waya ngapi, nyumba zile zilizoko kwa nino tuziconnect. Wale wenye uwezo kidogo watajisimamia, lakini wengi tutawaconnect bure. Hamtalipa hata ndururu.
Ripoti hii imetayarishwa naye Edward Mashamba akisaidiana na Axon Ndune. Nimekuwa msimulizi wako Joel Mulala. Hii ni Mwakirunge TV.